Diamond Platnumz anakabiliwa na kesi nzito ya uharibifu wa mali za nyumba ambayo mara ya kwanza ilikuwa ni studio ya WCB Wasafi pale Sinza. So Mwananchi wameandika, mwanamuziki Nasibu Abdul Diamond Platnumz amepelekwa mahakamani kwa tuhuma za uharibifu wa mali ndani ya nyumba aliyokuwa amepanga kwa ajili ya studio maeneo ya Sinza Kijitonyama kabla ya kuhamia Mbezi jijini Dar es Salaam, huku akidaiwa kodi ya mwaka mmoja. Mali hizo zenye thamani ya zaidi ya 337 milioni kwa mujibu wa wasanifu wa majengo waliofanya uchunguzi wa vitu vilivyoharibika vya Maulid Wandwe ambazo Diamond Platnumz anatakiwa kulipa. So far Maulid Wandwe ndiyo mwenye hilo jengo ambalo liko pale Sinza. So waliendelea kuandika, Diamond Platnumz amepelekwa mahakama ya ardhi Mwananyamala Dar es Salaam leo Jumatatu na mmiliki wa nyumba hiyo Maulid Wandwe, ambapo msanii huyo hakutokea mahakamani, huku wakili wake Gerard Hamisi alitoa taarifa kwamba mteja wake yupo nje ya nchi, hivyo kutokana na ugonjwa wa corona hatarudi nchini baada ya wiki 3. Aidha, wakili huyo wa Diamond Platnumz ameeleza mahakama kuwa kutokana na muda kwenda, amefanya mawasiliano na meneja wake Babu Tale na kwamba watalifanyia kazi suala hilo na kuliweka sawa. Kwa upande wa wakili wa Wandwe, Felix Buruda, ameeleza mahakama kuwa wakili wa mlalamikaji Diamond maelezo yake ni mbinu ya kupoteza muda, wangeweza kuwasiliana naye kwa njia ya barua pepe ili waweke mambo sawa. Wakili wa Diamond Platnumz, kutokana na kuendelea kuieleza mahakama kuhusu kesi hiyo, alikuwa anaeleza vitu tofauti na alichoandika kwenye maelezo ya utetezi wa mlalamikiwaji hadi kufikia hakimu Laurent Wambili ambaye alikuwa mwendesha mashtaka kutoa saa 2 pande zote mbili zijadiliane ili mahakama iweze kuendesha kesi kwa urahisi. So ni kesi ambayo Diamond Platnumz inamkabili, kesi ambayo inadaiwa kwamba Diamond Platnumz amefanya uharibifu wa zaidi ya shilingi milioni 337 kwenye nyumba ambayo mara ya kwanza ilikuwa ni studio pale Sinza Kijitonyama. Nimekufahamisha kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear. Frank Knows wanauza magauni mazuri, mikoba, saa pamoja na viatu, lakini pia David Sportswear wanauza raba kali za kike na za kiume na kwa bei bomba kabisa. Pia unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao kwa urahisi zaidi @DavidSportswear, lakini pia Frank Knows on Instagram @FrankKnows. Enjoy. Behind the MIC, Mr. Storyteller, I go by the name Rama.